Émerveillé par ta sainteté, mon cœur déborde de tes bontés. Comment ce Dieu a pu tout donner afin de me délivrer de mes péchés? Ta toute puissance m'a racheté, dans ton amour tu m'as justifié. Et me voici à tes pieds, te chantant mes louanges. Elohim, El Shaddai, tu es le Dieu qui n'a point de faille. Elohim.
Nyumba wakati ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyochongwa tayari pahali pa kuchimba, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma, sauti yake haikusikiwa wakati nyumba ilipokuwa ikijengwa. Amen. Ikala tusome Yakobo sura 4 na mstari ule wa 8 nasema hivi: karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na safisheni mioyo yenu ninyi wenye mioyo miwili. Amen. Nani ambaye atakumbusha somo yetu? Mwenye atakumbusha somo yetu ambayo tuko nafundisha jioni, teme yetu nasema nini? Wenye wako ni wa mpya. Kama unajua utaweka mkono juu, tukumbushe somo yetu. Inasema nini? Ile ni ya asubuhi, ya jioni. Karibu dada. Ndiyo, samani ya jiwe iliyotoka Lebanoni. Na jioni ya leo itakuwa jioni ya furaha, kwa sababu kuna wale Mungu atatosha Lebanoni leo. Ni kama vile hapana mtu wa imani hapa. Unajua somo kama hizi zina haja ya watu wa imani, wale ambao wanaamini nguvu iliyo ndani ya neno. Na ndiyo maana nakwambia ya kwamba siku ya leo kuna wale Mungu atatosha Lebanoni. Nielezee watu watatu, waambie leo natoka Lebanoni. Enesa, unaweza simama hata unaambia ule mwenye hafanane ya kwamba atatoka, umwambie tutatoka na wewe leo Lebanoni. Anakuelewa. Nitajitahidi kuwa kwa ngazi ya chini, lakini kuna wakati tutafikia yenye tutapiga ngoma, na mimi najua kuna yule ambaye Roho Mtakatifu atacheza pamoja na yeye. Unajua ya kwamba kuna mambo inafanya jiwe hili litoke Lebanoni. Na jambo ya kwanza ni utiifu ama obeisance ya wale ambao Salomo alituma kwa kuleta yale mawe. Sema utiifu. Miongoni mwa silaha kubwa ambazo Mungu ametumikisha kwa kuinua watu, Mungu anatumika sana na watu wenye roho ya kutii.
Na maandiko yananiambia kutii ni bora kuliko kutoa zabihu. Elewa ya kwamba Mezali iko natuambia 15 na mstari wa 33, maandiko yananiambia ya kwamba aseme kujishusha inatanguliza kuinuliwa. Manake Mungu akitaka kumuinua mtu anatia mbegu za utiifu, za obeisance ndani yake. Hii ni wazazi wanaielewa vizuri sana. Kuna mwingine mtoto amekiriwa mabaya usiku na mchana na wazazi, ni kwa sababu ndani mwake mnakosa mbegu za utiifu. Baraka zingine tunazipokea, tunaziishi kwa maana ndani mwetu mna mbegu za kutii. Katika Biblia kuna watu wengi waliishi baraka za Mungu kwa maana ndani mwao mlikuwa mbegu ya kutii. Angalia mtu ambaye anaitwa Daudi. Tuache hata Daudi, tuanzie hata kwa Abrahamu. Tuache hata Abrahamu tuingie kunoa. Maandiko yananiambia ya kwamba Mungu alimwambia jifansie safina, na kwa sababu alitii kwa ile sauti, wakati watu wengine waliangamia, Noa yeye alikuwa ameokolewa. Angalia hata Abrahamu, maandiko yananiambia ya kwamba Mungu akamwambia Abrahamu, simama wende katika nchi nitakayo kuonesha, wende tu, usijiswali mingi, wewe wende tu, ukitii sauti yangu kule kwenye utaenda, mie Mungu nitakufanya chemchemu ya baraka, nitakufanya juu sana, nitafanya maadui yako kuwa chini yako. Manake ukitii sauti kwenye utaenda, kuna zile baraka utaziona. Angalia hata Yusufu, maandiko yananiambia ya kwamba baba yake akampatia chakula ili kwamba aende akaangalie ndugu zake, na maandiko yananiambia ya kwamba wakati Yusufu alifika huko, ndugu zake walimpangia mabaya, lakini ile mabaya yenye ndugu zake walimpangia haikukuwa na nguvu ya kuharibisha destiny yake, kwa sababu hatua yenye alianza msafari ilikuwa hatua ya utiifu. Maanake kila mtiifu kwenye anaenda, vita inaweza inuka, maadui wanaweza inuka, lakini Mungu mwenye anateteaka watiifu ataonekana juu yake na kumfanya kuwa mshindi. Leo hii mbegu inakosa ndani ya watu wengi, surtout hii generation yenye Mungu iko napatia neema ya kuota. Ni kama vile wanalogwa wengi na pepo ya kiburi, ni kama vile wengi wamevamiwa na pepo ya orgei. Hakuna kitu kia maana kenye mtu wa orgei atafanyaka umaisha na kifaulu. Ukitaka Mungu aende na wewe mbali, tosha kiburi ndani mwako, tosha umimi ndani yako. Wakati nyingine sababu hata sauti yako, wakati nyingine sababu hata mavalere yako, kwa sababu wakati yote unaweza angalia makalite zako, gisi watu wanakusifia, kiburi tainuka ndani yako na utashindwa fikia vitu vya maana. Zaidi ya kile kenye Mungu alitia ndani yako, ongeza roho ya kujishusha. Zaidi ya ile mbegu yenye Mungu aliotesha kwako, elimine kiburi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu ziko, lakini zile baraka zinaacha ya watu wenye moyo, wenye roho ya kujishusha, ili kwamba Mungu ajifunue kwao. Tena hii ni mkila departement ya waimbaji, mashemasi, waombaji, wahubiri, wanani, wamizisie, wateknisie, sote tunaacha ya kuvamiwa na moyo wa kushuka, wa kushuka. Mara mingi najipania kwa mfano ingine baraka nimeipata kwa baba yangu Gabriel, si kwa sababu ni baba yangu, Lakini Mungu alinipa neema ya kushuka mbele yake. Na wakati yote alipata muda ya kunikiria maneno. Na ile maneno hata kama yote haijatimilika, lakini yale yenye ilishatimilika inaweza tosha. Angalia hata mtu ambaye anaitwa Daudi, maandiko yananiambia alikuwa na mafuta. Lakini ingawa mafuta yake, baba yake akamwambia pelekea ndugu zako chakula huko kwenye vita na uniletee habari yake. Daudi akamwambia Yese ya kwamba baba, nina mafuta, wewe hauna mafuta. Daudi alijua zaidi ya mafuta, baba ni baba. Unajua kuna watu wanafikiria ya kwamba upako ni mbegu ya upingamizi. Kwa sababu na mafuta, kwa sababu na upako, una talaa fulani unapenda uvamie kila mtu. Hapana. Baada ya kuwa na upako, kuna wale wamekushinda miaka, na upako yako haiwezi vuta miaka yao. Kuna wale walikutangulia mkazi. Hata ukuwe shabiki namna gani, aliyekutangulia ana experience ya kazi zaidi yako. Na hii inaambia kwa dada ya kwamba unaweza kuwa na kifua kama ya mama yako, lakini kumbuka ya mama yako ilikunyonyesha, yako haitanyonyesha mama yako. Nimeweza pata neema ya kupanda kwa hii madhabahu ya Jehovah Nissi, lakini hata nihubiri namna gani, mshangilie, msele, nikisababu tu ya kwamba neema ya Baba ndio kunanitumikisha, ndakufa mbele ya wakati. Hakuna mtu wa ovyo mdunia kama mtu mwenye kuvamiwa na kiburi, kama mtu anayetia mavalere zake, makalite yake mbele kuliko kutia thamani ya kushuka. Angalia kitabu ya Yakobo sura 4 na mstari wake wa 10. Maandiko yananiambia ya kwamba jinyenyekeze mbele ya Bwana na kwa wakati wake atawakuza. Maana yake Mungu anaweza tuinua, Mungu anaweza tubariki, lakini kenye Mungu anataka aone kwetu kunyenyekea. Kunyenyekea. Watu wengi wenye hawana hii mbegu ni watu wenye hawapanuki, wanabakilia pale pale ambapo walipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema obéissance. Sema obéissance. Vaut mieux l'obéissance que le sacrifice. Ofrande yenye unaweza toa, kazi yenye unaweza fanya, kama hamuna mbegu ya obéissance, kazi yote umefanya ni bora. Hata maandiko yananiambia Kristo alijinyenyekeza mpaka vile alifikia mkiwango ya kukirimiwa jina iliyo zaidi ya kila jina. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ukitaka heshima ndani ya kazi, kuwa obéissant, kuwa obéissante kwa patron wako. Ukitaka heshima ndani ya maisha ya kiroho, kuwa obéissant kwa yale Mungu amenena juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mawe haitatoka Lebanoni kama wale watu wa kutosha yale mawe hawatatii kauli ya Mfalme Salomo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia ni kwamba leo itakuwa baraka zaidi. Jambo ya pili yenye itatosha hii majiwe Lebanoni ni courage ya hawa watumishi. Sema courage.
Wanaweza tii kauli ya Salomo, lakini kama ndani mwao hamuna roho ya bidii, roho ya courage, mawe yale haitoke Lebanoni. Nilikuambia ya kwamba Lebanoni upande wa side ya Israeli ni kutembea 79 kilometre. 70 combien kilometre? 79 kilometre ya kutembea. Asa ilombe wa Parisi, inalomba watu wa nini? Les hommes courageux. Alléluia. Les hommes courageux. Na Salomo anasema mmesali ya kwamba ukiona mtu mwenye bidii katika kazi yake hapana kumcheka, maana kuna siku atasimama mbele ya watu wakubwa. Kazi yako ina haja ya courage yako. Huduma yako ina haja ya courage yako. Kila grandeur yenye utawahi kudesire mdunia, baada ya desire ongeza courage. Na Wafaransa wanasema c'est le monde appartient au plus rapide. So unaona kuna watu wengi ni wa maregea, wa goigoi, wa parese. Ndani ya vinywa vyao muna neno moja ambayo inasema siwezi. Sema siwezi. Le paresse banakuwa domine na neno ambayo inasema sifanye nini? Siwezi. Unaweza jua imba, siwezi. Unaweza jua ubiri, siwezi. Unaweza kuwa protokole, siwezi. Unaweza churuza, siwezi. Uniambie sasa, uko na projet ya kufanya vitu vikubwa, kisha ukutana na bwana au mwanamke mwenye ndani ya kinywa yake mko none neno siwezi. Mama uko na shida au baba uko na shida. Haleluya. Haleluya. Tamkuta bwana nyumbani ameamuka chai, anabakia kudame mchuba, dame mchuba, dame mchuba. Tena mchana chakula kinakula, kinakula. Tena jioni chakula kiko tu pale. Baba utatumika, madame siwezi. Papa uende kazini, basi hii Kongo, hii Kongo utaiweza, hii Kongo, hii Kongo, hii Kongo. Kongo haina tatizo. Tatizo ni wewe. President ana tatizo. Tatizo ni wewe. Wakati wa parese uko na condamner president wa courage biko napata mamilioni ya pesa mwa hii Kongo. Sote hatutaingia kumaonje, sote hatutaingia kuma entreprise. Wengine courage yao itatuma wanapeleka mzigo, wengine wanahusisha, wengine wanachimba hata wese. Ile bidii yako itakufanya tajiri huko mbele. Mengine utaijua iko juu uliitwa mwimbaji, courage yako. Si wote walizaliwa waimbaji, lakini wengi juu ya bidii leo ni waimbaji wakubwa. Haiko wote walizaliwa wa DJ, wengine juu ya courage wanatia son nzuri sana, na tunasema hakika amejua muziki huyu. Sema courage. Tamkuta fie hana cha kufanya duniani. Hasa unajiuliza, huyu dada ni pigo ya nani mdunia? Dadangu, utanisamee baada ya kuhubiri na kuomba msamaha. Nitaongea kweli. Kuna mwingine dada ukimuoa, maana yake ushakosea Mungu sana, anakupiga isa pigo. Wanakushauri, unaambia baba mchungaji, mie na Zubeda nampenda Zubeda, Mwaluganywa nampenda Mwaluganywa. Unamwambia we na Mwaluganywa, we Mwaluganywa utampeleka wapi? Se papa kasi wewe Mwaluganywa umweni sio wake. Wewe unafikiria ni penzi linatawala mwanaume, kumbi laana. Lidada baada ya kujipodoa na kutia verni halijue kitu lingine mdunia, paresese. Naambia ndugu zangu wa GSP, ukiniletea fie wa makucha na mamakiaje, mimi nakutenga. Ava niambie garso, Vingine vyote juu ya fille, namwambia kaneno ya kwanza anaokoka ndiyo papa, ya pili anafanyaka nini? Buyana njo iko position ya mwisho. Ambia jirani yako buyana njo ya position ya mwisho. Njo position ya mwisho. Sema njo position ya mwisho. Oh, je suis la plus, kama la plus belle. La plus belle paresseuse ni pigo. Nasema ni nini? Mungu akutenge na wafie pigo. Na kuna wakaka ni wakaka pigo. Gaso mzima iko nasema ya kwamba mie siesi wa mwanamke mwenye kwa wako na kitu. Utaoa kwa bofie au utaoa fie. Uko na lazima ya kwa bofie ama uko na lazima ya fie? Chagula. Fie. Kwa bofie ni kwa lazima saa hujamuoa. Ukimuoa kwabo hakuna valere tena. Valere nakuwa ni mtu mwenye ulioa. Asemie mzee nitafutie fie mwenye kwabo biko na kitu. Hatuna lazima utajiri ya kwabo fie. Tuko na lazima ya utajiri iko ndani ya fie. Utajiri ya kwabo fie naweza isha, lakini yenye iko mufie haishake. Na wanaume saifu wengi ndio wanaangalia mali ya kwabo fie. Angalia mfuko yako na kichwa yako na uangalie benye biko mufie mwenye unatapenda. Sina wao wanaweza kuwa matajiri lakini ni kimoya kimoya hivi. Basi utaoa zombi ya utajiri ya kwao. Hapana, hapana. Sema hapana. Sema hapana. Na inatua ndani ya kanisa. Likaka liko domine na kuoa. Sasa unamwambia ndugu, unajiandaa. Unajiandaa. Tawaliwa na kutafuta maisha. Tawaliwa na esprit ya courage. Hapana kuwa paresse, frère. Kuna vitu dunia inaacha ione kwako. Kuna watu wanaacha wapate faraja kwa njia yako. Tumia bidii. Kutoka Jerusalem kwenda Lebanoni, maturi ya kuleta ile majiwe, kama hauna bidii hautaweza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nani ambaye anakuazika aseme amen? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa baba yetu apewe sifa. Jambo ingine yenye tatuma hii jiwe itoke Lebanoni ni hii jiwe ikubali kupoteza maparti fulani. Juu maandiko yananiambia hivi, wakati walikuwa wanajenga hekalu ya Yerusalemu, majirani hawakusikia fujo ya nyundo, hawakusikia fujo ya chuma yoyote ile. Nikaambia maandiko, kwa nini fujo haikusikilikana? Maandiko yananijibia hivi, Wafalme wa Kwanza 6:7 aseme kabla hii majiwe hawajaileta Yerusalemu, walikuwa kwanza na itaye, walikuwa na inoa, walikuwa na inyorosha. Na utaelewa ilinyoroshewa mnamna mbili au tatu. Utaelewa ile Lebanoni ni mlima ya neige, ni eneo ya baridi. Utaelewa ya kwamba kuna zingine maneje zinakuwa sa glasi. Niambia sa neige kulijiwe itakuwa imebana. Hatua ya kwanza ili jiwe ikubali batoshe ile maglasi.
Juu haitapelekwa na ile maglasi. Ikipelekwa vile italetea mwenye kunaipeleka baridi, na akisikia baridi ataitupa. Sasa kabla hujatupiwa, kubali kwanza neshe basitoshe kuweye. Jambo ya pili, italomba ile lijiwe iende itiliwe selon espace yayo ama selon fasi kwenye bataitia. Italomba watoshe mafundo mafundo ili ifike Yerusalemu, na ilishakuwa taillée. Église haina besoin ya bakristo benye bikwako neige, bikwako glace, ni bakristo ya kuleta baridi ndani ya kanisa. Na utaelewa ya kwamba wakati Paulo huku Matendo ya Mitume 18 walifika katika nchi fulani hivi, maandiko nasema watu bure waliwakongea moto, kwani ilikuwa wakati ya baridi. Wakati Paulo walitafuta kutia hii makuni kwenye moto, maandiko yananiambia nyoka ikatoka ndani na ikarukia Paulo. Watu wakangojea waone kitu kibaya kenye kitapata Paulo. Maandiko yananiambia walingojea, lakini hakuna kitu kibaya kenye kilipofikia Paulo. Nikauliza kwa nini? Kwa maana moto ilikuwa imewaka. Na wewe nakutangazia, kuna nyoka ndani ya jamaa yako, kuna nyoka ndani ya maisha yako, lakini moto ya Bwana ikiwaka, ile nyoka itakimbia kwa jina la Yesu. Hatuna lazima ya Wakristo baridi, tunaacha Wakristo ambao wanachia moto kanisani. Ni wale Wakristo ambao wana uvuvio wa Roho Mtakatifu, ni wale Wakristo ambao nguvu za Bwana zinakaa ndani mwao. Matendo ya Mitume 1:8, maandiko yananiambia mutapokea nguvu wakati Roho atashuka ndani yenu. Ukisoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura yake ya kwanza, maandiko yananiambia ya kwamba Daudi alikuwa mwakati ya baridi, na juu ya baridi ya Daudi wakamtafutia kabinti. Mimi napenda huu binti. Maandiko yananiambia ya kwamba alikuwa mesure ya kupatia Daudi moto, paske Daudi yeye hakutafuta mwanamke wa pesa, hakutafuta mwanamke wa mataye, alitafuta mwanamke ambaye ataleta moto. Tena maandiko yananiambia Daudi hakujua mwanamke, hata kama hakumjua, lakini alimletea kifukutu. Na mimi nakutangazia ya kwamba kanisa tunaacha ya Wakristo ambao wataleta chaleur, wataleta uwepo wa Bwana. Walikuwa wote wamekaa pamoja ndani ya chumba cha juu, ikashuka Roho Mtakatifu kama ndimi za moto. Haikushuka kama baridi, lakini kama ndimi za nini? Za moto. Haleluya! Hata kama una mawazo ya kwenda Jerusalem, kama utakubali bakutoshi yako neige, haufike Jerusalem, haufike, haufike, haufike. Ingine jambo, kubali kuwa taillé. Italuma lakini nasaidia. Mungu anaambia Yoshua, hii uzao hawakupita ndani ya jangwa. Nachohitajika kwako e uzao ni kuitairi, wasiingie Kanaani hivyo, watairiwe kwanza. Hata kama hili jiwe itajenga Lebanoni, ikienda Lebanoni na hayakuwa taillé, habaitia kumesure, itafika Lebanoni, itafika Jerusalemu, lakini haitafanya kazi. Pour que ifanye kazi, lazima itike. Baifanye nini? Mungu hajashindwa kubariki, Mungu hajashindwa kutendea mema, lakini acha kwanza Mungu akunowe.
Kwanza Mungu akunoe. Kuna wakati yenye utatoa na utaona matokeo, utaomba na utaona matokeo. Mungu hayakusahabu, iko na kutae, sema iko na nitae. Ukiona lijiwe liko na kuwa tae Lebanoni, manake fasi yayo, espace yayo ilishakuwa reserve Jerusalem. Wakati tutaona mtu ameteseka ndani ya wokovu, hapana mcheka, kuko grandeur yenye iko reserve juu yake. Usifurahie na kuingia mkanisa, unaingia tunaokoka, unabatizwa, unaamini Yesu na unaishi baraka za Mungu. Inaweza tokea, lakini usifurahie. Furahia kwanza kukuwa tae na Mungu, kunyoroshwa na Mungu. Watu wengi wako na barikiwa ndani ya kanisa, baada ya kubarikiwa wanakuwa na mabega, wanaanza tawala wengine, hawana probleme. Walibarikiwa na hawayakuwa tae, walibarikiwa na hawajawanoa. Bien sûr unatamani kwenda Jerusalem, unatamani uende jenga, lakini ndio ni vizuri, lakini kubali kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwezake kimbia hii kipindi. Usiwezake acha Mungu juu ya hii kipindi. Kwa maana ni kipindi yenye utapoteza vitu fulani, lakini baada ya kuvipoteza heshima ya Bwana itaonekana juu yako. Kuna watu leo wanaishi baraka za Mungu, lakini kuna vitu walipoteza ili kwamba waanze tafute Mungu. Kuna wale walikuwa makahaba, walipoteza ukahaba na faida za ukahaba, wakamfuata Yesu. Kuna wale walikuwa wamwizi, wamearme, walikuwa wavutai wa bangi, lakini juu ya kumfuata Yesu waliacha vyote. Ambia jirani yako, nini ushapoteza juu ya Kristo? Na umpenda Labani. Labani anaambia Yakobo, Yakobo, ninajua gisi unataka kwenda kwa baba yako, lakini Yakobo, kwa nini unaendana vya kwangu? Yakobo, unataka uende kwa baba yako, me hauache vyangu, kwa nini unaviendana? Yakobo akaambia Labani, mimi sikubeba vya kwako, na kile aliyekipeleka cha kwako afe. Kumbe ni mpenzi wake Rachel ndio alipenda afate Yakobo, lakini hakupenda kuacha miungu ya baba yake. Ndani ya saki yake mulikuwa miungu ya baba yake, na kupitia hii miungu ilicreate kifo kwa maisha yake. Na ndivyo Wakristo wengi wako, unatamani uende mbinguni, unatamani uingie muwepo wa Bwana, lakini dhambi ya shetani unaikuyana, uongo ya shetani unaikuyana, kiburi ya shetani unaikuyana. Ukipenda fuata Yesu, acha vya shetani, fuata yeye. Anaambia wanafunzi ya kwamba mkubwa wa dunia amekuja, tuondoke hapa, lakini ndani yangu hamuna cha kwake. Ndani ya Kristo hamuna cha shetani. Paulo anasema juu ya uzuri wa Kristo, yote yaliyokuwa faida kwangu na hesabu kuwa bure. Ukristo ni kutoka na kuacha. Hauwezi kamilishwa ndani ya Ukristo kama hakuna nafasi kwenye ulitoka na hakuna vitu vyenye uliacha. Ukristo ni kupoteza. Paulo aniambie Joshua, yaliyokuwa kihombo kwangu Paulo aniambie yaliyokuwa balaa kwangu, lakini Paulo anasema yaliyokuwa faida kwangu. Yaliyokuwa faida kwangu. Nini ilikuwa na kuingizia pesa muzambi yenye uliacha juu ya Yesu? Nini ilikuwa na kuingizia pesa? Wakati nilikubalia sa Mungu kuokoka, niliambia Mungu ndiyo mimi nakubali, ndaacha vingine vyote Mungu juu yako. Mimi musique profane sitaacha. Nikamwambia Jehova, nimekubali hasa kuokoka, lakini ndaacha vyote juu yako. Mimi musique profane sitaacha. Hapa juzi nilikuwa naongea na Papa Dr. Fabrice, nikamwambia unajua Mungu alikuwa anifanyia jambo gani? Mungu akanitendea kitu kibaya sana. Akanifanya hivi, nikisikia tu kamuziki kapata hapa kidunia, kichwa inaniluma. Nikipita tu mubalabala iko napigiwa hata kwa mbali, kichwa itaanza fanya nini? Itaanza niluma. Nilikuwa nishaokoka, nishabatiziwa, lakini nalamukaka usiku natia miziki ya kidunia, mimi naanza fata. Mimi naanza fata. Na kuna wakati nishaokoka, nishaingia mkanisa, lakini wakati nyingine mimi narudia tena. Mimi naenda fanya concert. Tumisha nenda mconcert. Pale nikasema vya kusikiwa mesha vinaisha. Lakini ndakuwa na mapiriki zangu za meshi. Nditia mgode. Avant nipande kusene mimi nevala. Après concert tena mimi nachomola periki yangu natia gode. Naingia mu quartier najiponda. Mimi nakuwa nafundisha mama za mbali kwenye abanijue. Kichwa ilianza nishambulie. Mbona nikasema nisiguruke nikose vyote. Juu yako Yesu. Kuna vingine venye unaachaka, nikwambia tu Mungu, mbona ningeacha tu. Uko unaacha kitu na hasira muro. Unaambia Mungu, inakuwa nini? Mungu na inoniache. Inoniache. Maneno tu ya mwisho liingia masikio. Meshach, Shadrach na Abednego. Na hii ndio ilikuwa neno ilinifanya sana nipige hatua ya kujiconcentrate kiukweli ndani ya Mungu. Aseme waliitika wapoteze kazi, waliitika waache vyote, waliitika wapokee moto, lakini condition wasiabudu sanamu. Na mimi nikaambia Mungu, wale ni vijana kama mimi ambao Biblia imetuambia habari zao, na mie juu yako musique profane ninaacha. Nataka mtu mmoja siku ya leo aseme juu ya Yesu, minaacha bangi, minaacha bulevi, minaacha bukaba, minaacha kiburi, ipese sheria yangu juu ya Yesu. Haiko juu ya baba mchungaji, haiko juu ya papa maombi, me juu ya Yesu. Minaacha hii moya, hii irisi juu ya Yesu minaitupa, hii buchawi juu ya Yesu. Nini utaacha juu ya Yesu? Wengi wanaingia ndani ya kanisa lakini businifu hawaachi. Misana bafie, misana bagaso hawaachi. Wengine wanaacha zambi zote, me masturbation wanasema hii moya sitaachaka. Mwingine anasema zambi ndaiacha, me kiburi yangu sitaiacha, hii kiburi yangu sita. Mwingine anasema hata niokoke, hii hasira yangu siwezi.
Watakuwa wananiogopa juu ya hasira. Hasira mie. Wengine wanasema mie sitakuwa nasameana. Kwanza ule mudahinga ule atalaki geuke tere ya baskete sitamsameaka. Hata mzungu wa Almanya ageuke chizizi sitasameaka. Kiwia nikoseaka sita. C'est possible juu ya Yesu uachane nayo. Juu ya Yesu unaachana nayo. Na we nakutangazia, we ni jiwe ya Lebanoni. Kuna vitu utaacha ili kwamba uende Yerusalemu. Kama juu ya Yerusalemu hii jiwe waliipunguza yako, na we juu ya Yerusalemu mpya, juu ya mbinguni kwa Baba, kuna vile vitu utaacha, kuna vile vitu utajitenga navyo. Hii ni jioni ya neema juu yako we ambaye kuna dhambi ilikuvamia. Tarehe ya leo unaweza iacha juu ya Yesu. Nasema hii moya juu ya Yesu.
Papa ule papa ndio kisha koshiki yangu byangu vyote vya maana ndio ananipatia kavyo. Niko na iPhone, ndio alinuzia iPhone babangu ana hata sendo. Huyu ndio alinuzia iPhone. Ile sipere ile mabaze. Ule kisha koshi yangu ndio papa.
Ukiangalia mavaleri ya ule papa wa watu hautamuacha. Me ukiangalia valeri ya Yerusalemu utasema hii kishakoshi juu ya Yesu mimi nakiacha. Otu mkutu mkwe juu ya Yesu, ile terme takutokamo. Hautasele leo, mie utabarikiwa. Leo cha kuselea chiko. Lakini Mungu anaacha moyo wako kuliko selaje yako. Unaweza sele me kama unajitenga na dhambi, hakuna sehemu yako katika ufalme wa mbinguni. Hakuna. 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 Kuna ingine kibali utapata muhuduma wakati utajitenga na madhaifu fulani, wakati utajitenga na mambo fulani. Unajua hubiri, asante. Unajua imba, asante. Uko mpiga muziki mzuri, asante. Umeangalia ndani ya moyo wako kitu gani kenye hujajitenga nacho? Kitu gani kenye hujajitenga nacho? Nilikuambia ya kwanza yenye itafanya ili jiwe itoke Lebanoni ni obeisance ya aba batumishi benye Salomo alitia ku service ya kutoshia majiwe Lebanoni na kuipeleka Jerusalem. Jambo ya pili ni courage yabo. Lebanoni haiko nyuma ya nyumba, ni makilometre juu toke Lebanoni ufike Jerusalem. Ujikute walipita ngambo ya Side. Wakipita ngambo ya Side watatembea combien kilometre? 79 kilometre. Mais juu ya bidii watafanya hatua ya kutosha hii mawe Lebanoni na kuipeleka wapi? Jerusalem. Lebanoni ni mlima wa neige. Fasi neige iko, baridi iko ya mingi sana. Na kuna ingine neige kulijiwe ni kama glass. Lakini hii lijiwe ya Lebanoni ikubali bakate ile neige kuyoye, ile maparti ya neige. Ya pili baitaye, baitie kumesure ya espace yenye ko reserve juu ya Jerusalem. Ikikubali kupoteza sehemu fulani, itenda kuwa ya heshima Lebanon.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ni kuhubiri habari njema. Wakifanya hii hatua, kutakuwa ingine jambo. Sema ni kuinyangula. Wanainyangula. Kama wataitia kwenye punda wanaitia, kama wataipeleka kwenye kichwa wanaipeleka, lakini kondisio ni kunyanguliwa. Nasikia nitabirie mtu mmoja jioni ya leo. Nasikia niongee na roho ya mtu mmoja jioni ya leo. Nasikia ninene na mtu mmoja siku ya leo. Aya ya wewe ni kama ili jiwe ya Lebanoni. Kuna watu walitii Mungu ili kwamba wapige hatua ya kufika Lebanoni. Kuna ili jiwe ambayo ilikubali kupoteza masehemu fulani yao, lakini nakutabiria ya kwamba ili jiwe ikipoteza masehemu fulani watainyangula na wanaitia kwenye fasi ya heshima. Na wewe jioni ya leo nakutabiria kama mwana wa Mungu, maisha yako pote kwenye ilikuwa chini, Mungu akutoshe chini na Mungu akupandishe yulo. Kama kuna watu walizika maisha yako, kama kuna watu walikuzika, walikuacha chini, magharibi ya leo kuna watu ambao wametumwa na Salomo watoshe ili jiwe chini waipeleke juu Jerusalem. Na wewe jioni ya leo pale kwenye waliweka maisha yako, mimi nakuya kutosha pale na kutia ndani ya heshima na kutia ndani ya utukufu. Pale kwenye watu walikuona hawatakuona tena pale. Pale kwenye watu walikutazama walikuona mtu wa ovyo, hawatakuona tena pale, kwani Jehova ameamua jioni ya leo maisha yako inyanguliwe. Na wewe mimi nanyangua maisha yako, naitia ndani ya upako, naitia ndani ya mafunuo, naitia ndani ya utajiri. Wewe hauko tena mtu bure, wewe hauko tena mtu ovyo. Na kutangazia ya kwamba kuna watu wangilikuya leo wanakutana ili jua iko chini, lakini wanapokuja kesho wanakutana haiko tena. Watasemesana ili jua ilikuwa hapa imeenda wapi? Kama kuna watu walikuwa na chimba majiwe, wataambia wale watu kuna watu walifika jana jioni wakanyangula ili jiwe na wakaipeleka. Na wewe tarehe ya leo kuna fasi watu walikuona, kuna fasi watu walikutazama, inakuya siku watakuya kutafuta pale, kumbe Jehova alishashanjia adrese yako. Naona mtu mmoja mahali hapa, Jehova anashanjia anwani yako, Jehova ameshanjia adrese yako. Walikujua mtu bure, watakuona wa heshima. Walikujua tasa, watakuona mama ya watoto. Na mpenda ukiwete wa Mshasenke, maandiko yananiambia miaka 38 alikuwa kwa hii kisima Betsaida. Watu walimuona pale, walimuvuka, lakini saa Yesu alikuja akaambia kiwete, aya ya simama uchukue gondoro lako na utembee. Na kuambia ya kwamba mwaka ya kwanza kuna watu waliona ile kiwete pale, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, ya 10, ya 20, 30, mutrana, mwaka ya 38 kuna watu walimuona pale, lakini kwa mwaka wa 39 ukiwete hakukuwa tena kwenye kisima. Jehova alikuwa amemtosha. Na wewe jioni ya leo mimi nakutosha fasi watu walikutia. Maandiko yananiambia wakati Yesu alifika kaburi ya Lazaro akauliza watu, mulimuweka wapi? Mulimuweka wapi? Walipoonesha fasi amewekwa, Kristo akasema Lazaro so aliyekuwa maiti akatoka. Na we tarehe ya leo mimi nasema ndoa yako itoke, kazi yako itoke, upako yako itoke, heshima yako itoke, watoto wako watoke. Leo tunawatosha katika jina la Yesu. Fanya tendo ya unabii, tosha maisha yako na ya. Mimi naitosha na weye. Gesi uko na kuya, finance yako inatoka. Gesi uko na sogea, finance yako inatoka.
Uko na shangilia, finance yako inatoka, vipawa vinatoka, madhabahu ya maana inatoka, watu wa maana wanatoka. Mimi nakutabiria hauko tena pale. Maandiko yananiambia Petro na Yohane wakaenda makaburini, walifikiri wanaenda mtazama Yesu. Walipofika kuliko waone Yesu, wakaona manguo yenye ilikuwa nafunika Kristo, lakini Kristo haiko tena. Wakarudiana habari ya kwamba hayuko tena kaburini, ametoka tayari. Na wewe mimi nakutabiria, Jehova akutoshe ile nafasi yenye watu walikucheka hako, watu walikudharau pale. Ya. Unatoka katika jina la Yesu. Maandiko yananiambia ndani ya kitabu ya Samueli wa kwanza, Ana kaongea, ametosha wanyonge mavumbini, anawaketisha pamoja na wafalme. Mwanadamu akikuikalisha na wafalme anakuachiaka madharau, lakini Mungu yeye anakuikalisha na wafalme ili kwamba akuheshimilishe mbele ya wafalme. Jioni ya leo Jehova akuheshimilishe. Jioni ya leo Jehova akuheshimilishe, lakini kondisioni moya, akutoshe pale. Mimi natangazia mtu mmoja, ndani ya laana ya jamaa yako wewe umetoka, ndani ya mikosi ya jamaa yako wewe umetoka, na ya ndani ya shida zako wewe umetoka. Maandiko yananiambia wakati Samsoni walimkata nywele, walimtoboa macho, maandiko yananiambia alijikuta ndani ya gereza. Humu ndani ya gereza akaingia ndani ya maombi, akaambia Mungu, nitumie kwa mara hii tu nijilipishie kisasi. Na we tarehe ya leo, hata kama Samsoni aliomba ili maombi, hata jilipishia kisasi na kingali ndani ya gereza, italomba wamtoshe ndani, wampeleke mpango ya Dagoni, pale wakubwa wa Filistini wako, wa prince wa Filistini wako pale, atajilipishia kisasi. Lakini kondisio wangiliacha nafunga Samsoni, lakini wakamsogeza. Na we tarehe ya leo, pale fasi walikuwa na kufunga, Mungu wa Jehova Nisi, Mungu wa baba yetu amekufungua pale, amekupeleka fasi ya heshima, amekupeleka fasi ya utukufu. Mimi nakutangazia ya kwamba maandiko yananiambia ndani ya kitabu ya Yohane sura yake ya 8:58, Yesu alikuwa ndani ya hekalu, alikuwa anafundisha. Kumbe saa iko ndani ya hekalu kuko kipofu mshanefu mwenye ameteseka. Wakikubali mahubiri ya Yesu, huyu kipofu hatapokea uponyaji juu Yesu atabakia muhekalu. Lakini maandiko yananiambia wakakamata mawe ili wampige Yesu. Wakati Yesu alitoka, Yesu ametoka ndani ya hekalu, ilikuwa msha wichi 59. Après Jean 59 ni Jean 9:1. Sa Yesu ametoka amsha nefu, akamkuta kipofu tangu kuzaliwa. Baraka ya huyu kipofu ni juu Yesu alitoka ndani ya hekalo. Kama Yesu atatoka ndani ya hekalo ili huyu kipofu waone, na we tarehe ya leo Mungu amenitosha Goma ili kwamba baraka ionekane kwako. Mungu amenileta Goma ili kwamba heshima ionekane kwako. Na mimi nakutabiria, baba yetu haiko hapa, baba yetu iko Butembo. Mungu mwenye alimtosha hapa akampeleka Butembo, wakati atamtosha Butembo anamleta hapa, akuyane ndoa yako, akuyane upako yako, akuyane heshima yako, akuyane kazi yako, akuyane wokovu yako. Mi naona baraka ya kutoka, naona baraka ya kutoka. Mie Israeli nikibakia Kanani ndakuwa tu mwana wa Mungu, lakini ndakuwa mtumwa mbele ya Farao. Lakini Jehova akitutosha Egypte anatupeleka Kanani. Tukitoka bahari ya Shamu itafunguliwa. Kumbe bahari ya Shamu haiwezi funguliwa kama Israeli hayatoka. Ikitoka bahari ya Shamu inafunguliwa. Kuna ingine baraka yenye Mungu alipanga juu yako, lakini anangoya utoke. Sa unatoka anakutendea. Israeli ikitoka, Jiwe italeta maji. Israeli ikitoka, chakula itatoka mbinguni. Israeli ikitoka, heshima itaonekana. Kumbe ukuta ya Jeriko haitatoka mbele ya njia ya Israeli kama Israeli hayatoka. Ikitoka, oh, inatoka. Ndiyo maana Kristo anaambia ni wanafunzi, mutatoka mutembee miji na vijiji ulimwenguni pote, mutangaze habari yangu. Mukibakia fasi moya, hakuna ishara itaonekana, kwani imeandikwa ishara hizi itafuatana. Kufuatana maanake ni kutoka uko natoka, ishara na kufuata. Ukibakia haikufuate. Tarehe ya leo, toka ndani ya dhambi, ishara ikufuate. Toka ndani ya udhaifu, ishara ikufuate. Toka ndani ya giza, ishara ikufuate. Na unaenda toka kwa jina la Yesu. Sema natoka, sema natoka. Salimia watu tano, uambie mie nimetoka tayari. Ayayayaya, naona watoto wa mtu mmoja wametoka. Ndoa yako imetoka, heshima yako imetoka, mambo makubwa ayaya vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu. Ayayayayaya, mimi naona dada umoya ndani ya Biblia anaitwa Rebeka. Sa Rebeka alikuwa kwao, aya Eliezeri ya kuonekana, manake Rebeka angibakia kwao kama sai Rebeka ni Rebeka keshene, lakini maandiko naniambia Rebeka katoka kwao akenda shota maji. Walifikira nenda shota maji, kumbe Mungu wa kutoka alikuwa pamoja na yeye. Sa alienda shota maji kutoka kwake akamkuta Eliezeri. Kumbe Eliezeri naye akibakia mulupango ya Abraham, Isaki atakufa selibatere. Italoba Eliezeri naye atoke ili kwamba akutanane na Rebeka mwenye alitoka. Kinachonishangaza sa Eliezeri alipana mali kwabo Rebeka, maandiko yananiambia Isaki alikuwa ndani ya hema. Isaki alikuwa ndani ya hema. Kisi Eliezeri alitoka, Rebeka akatoka. Maandiko yananiambia Isaki naye akatoka ndani ya hema, wakakutanana na Rebeka. Tarehe ya leo, kisi ulitoka kwenu, kutanana na baraka yako, kutanana na muujiza wako, kutanana na heshima yako, kutanana na utukufu yako, kutanana na Eliezeri wako, kutanana na vipawa na karama. Sema nimetoka. Ayaya, Yesu naye ili kwamba tuokoe, italomba atoke mbinguni akuye duniani, na shie tukitoka ndani ya dhambi tutamkuta angani na tutakula meza moya na yeye. Sema leo natoka ndani ya laana, ndani ya mikosi, ndani ya mapepo, ndani ya masarau, ndani ya maisha ovyo, natoka. Mie natoka, mie natoka. Mulaana ya chama yangu siko tena, mikosi ya makwetu mie siko tena. Nime fanya mikono hivi, fanya mikono hivi, gesi huko nafanya vile. Mungu wa baba yetu Gabriel anakutosha mumakamba ya kichama, amekutosha. Sema nimetoka, sema nimetoka, sema nimetoka. Ayayayaya, hata Danieli wanaweza mtia ndani ya pango la simba. Heshima ya Danieli haitaonekana tu simba sikumkula, lakini heshima ya Danieli itaonekana sana toka ndani ya pango la simba. Meshach, Shadrach na Abednego kunaweza kuwa tute juu yao. Sasi moya bangali batalungula. Mungoye, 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 ngoya tutoke sana, toka. Hata linyoa, hata nywele haikulungula, heshima ikaonekana. Na wewe nakutabiria, kuna watu walikuona mlaana, walikuona maisha ya ovyo, lakini hawataona kifo yako, wataona unatoka na Mungu anakuheshimilisha mpaka wanasema hakika huyu ni mwana wa Jehova, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kama unatacheka acheke tu, lakini hii maisha tu kwamo tutaitoka amo. Mimi natabiria kanisa langu, maisha ya upangai Mungu ametutosha ndani. Maisha ya upangai Mungu ametutosha ndani. Natabiria mtu mmoja ambaye shida na mtatisa ndani ya ile shida yako, leo umetoka, leo umetoka, leo umetoka. Sema mara tatu, natoka, natoka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mi naona mwili ya Yesu kumsalaba, hatutakuwa na heshima ile mwili ikibakia kumsalaba. Lakini maandiko yananiambia Yusufu na mtu ambaye anaitwa Nikodemu wakaenda lomba ruhusa ya kutosha mwili ya Yesu. Sema kutosha mwili wa Yesu. Kumbe sabiko natosha mwili ya Yesu kumsalaba, biko nasema na wewe maisha yako inatoka mzambi, inatoka mlaana. Juu wa Galatia 3:13 maandiko imesema amelainiwa anayetundikwa kwenye mti. Manake Kristo akibakia pale tutakuwa tu wa Kristo, lakini wa Kristo ndani ya laana. Italomba Kristo atoke kumsalaba. Sana toka, unatoka mlaana, unatoka mumikoshi, unatoka muvifungo. Na tarehe ya leo wewe si mfungwa tena, wewe uko huru katika Kristo. Nasema uko huru katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba ni nani ambaye anaweza tutenga na upendo wa Kristo? Ni nani ambaye anaweza tutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa, ni uchi, kuchekelewa, kuachiliwa. Sema ekele kele kele. Sema ni kama una imani, sema hakuna. Sema hakuna. Yesu unasema hivyo, na ile upendo ya Jehova izihirike kwako, heshima ya Baba ionekane kwako. Siko mfungwa tena, mimi niko huru katika Kristo. Mimi niko huru katika Kristo Yesu. Mimi niko huru katika Kristo. Haviyakamata leo, lakini vitakamata. Haviyaitika leo, lakini vitaitika. Haviyasimba leo, lakini vitasimba. Haviyanata leo, lakini vita. Loba lokola bakinwa eko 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 itika. Ay, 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 ay. Eko nini? Eko simba. Loba eko simba. Eko. Mungu ataitika utoke Lebanoni ili kwamba uzaraulike. Mungu ataitika utoke Lebanoni ili kwamba uchekelewe, ili jiwe kitoka Lebanoni inapofika Yerusalemu itaingia kwenye ukuta wa Yerusalemu. Japo Yerusalemu ni fasi ya kuabudia mfalme wa wafalme. Kinachonifurahisha, ili jiwe ilikuwa Lebanoni ndani ya neige, ndani ya baridi, mesena fika Yerusalemu. Maandiko nasema wakati Sulemani alimaliza jenga hekalo, Mungu akashusha utukufu wake ndani ya hekalu. Na tukiongea utukufu, tunaongea kifukutu ya kiroho, tunaongea moto ya kiroho. Ili jiwe ilikuwa Lebanoni ndani ya baridi. Haya, ya ngoja niambie mtu mmoja, neige inakuwaka ya mweupe, Na utukufu sur le plan prophétique inakuwa na picha ya mweupe. Me mweupe ya neige ni ya kuleta baridi, lakini mweupe ya utukufu ni ya kuleta kifukuti ya kiroho. Na mimi nasema ya kwamba Jehova abadilishe historia yako. Atakuacha tu wa mweupe, lakini itakuwa mweupe ya neige, itakuwa mweupe ya utukufu. Atakuacha tu wewe Mkamba, wewe Suzike, wewe Kabonere, wewe ndio tu ataacha. Mesa atakuacha wewe tu, atakubadilishia ndio sitati. Mimi naona mtu mmoja hapa, Mungu atakugeuza mwanaume, jua kuheshimilishe. Atakuacha tu ile âge yako ya matrandesa, 25, 40, 50, 60, 70, kaya atakuacha tu mwele âge, me anaongeza utukufu. Sema utukufu. Sema utukufu. Tuko watu ambao tunatoka fasi ya ovyo, lakini tunaishia fasi ya heshima. Pale ndio tutaanzia kesho. Tunatokaka lakini tunamalizia. Unaamini kama itaanza vile? Me itaishia. Itaanza me inaishia. Itaanza muneje, inaishia. Itaanza mubaridi, inaishia. Itaanza Lebanoni, inaishia. Ionekane kwako katika jina la Yesu. Aya ya simama wima. Hiyo nasema ifanye nini? Aya, au seme kama mtoto wa Jehovah Nissi. Ifanye nini? Kwa nani? Ah, kwa jirani yako. Angalia yako. Sema kwangu. Sema epa ya mie. Epa ya nani? Ya mie. Epa ya huyu. Na itokee kwako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu.